Tunaingia kwenye kipindi chetu cha tatu cha kujifunza juu ya material prosperity. Nitamaliza kwa tumekubaliana there is nothing spiritual about wealth. Sawa? Yesu ameonyesha hiyo kwa uwazi kabisa. Kwa hiyo kipimo cha spirituality sio kuwa na hela. Is that okay? Kipimo cha spirituality ni kwa nini? Kwa na Kristo. Is that okay? Yeah. Kwa hiyo unajua kuna watu walifika sehemu wanasema Wakristo hawafaniki kwa sababu hawako serious na mambo ya rohoni. Which is not true. Bill Gates, Jeff Bezos, Elon Musk hawajafanikiwa kwa sababu wako vizuri rohoni. Narudia tena. Hawajafanikiwa kwa sababu wako vizuri rohoni. Wengine sio waamini kabisa. I don't know Warren Buffett anaamini nini. Lakini it's just a good investor. Ni sawa kujifunza kwake investment? Yeah. Yeah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kujifunza kwa Yesu investment? No. Yesu ni nani? Kwa nini? Kwa sababu hakuwahi kufundisha. Sehemu zote aliyogusia investment wakati anafundisha uwekezaji, alirifaa mambo ambayo watu wanafanya na alifundisha kama parable. Akiwa hafundishi investment, akitumia investment principles kufundisha mambo ya rohoni. Kwa uwe na uhakika wale walikuwa wanajua. Kwa kama wanajua, huwezi kufundisha mifano kwa mambo wasiyojua, kufundisha mambo wasiyojua. Huo sio walimu. Unafundisha mambo yanayojulikana kutumia kama mifano ya kufundisha mambo yasiyojulikana. Shida yao ilikuwa ni ufalme wa Mungu. Yuko mpaka hapo eh? Bwana asifiwe. Kwa Yesu hakuwa anafundisha uwekezaji. Chukua talanta moja mpe mtu mwingine. Hivi ni vitu ambavyo vinafanyika kila siku kwenye jamii kabla Yesu hajazaliwa na hata baada ya kuzaliwa. Paulo alikuwa mjenzi, si ndio? Wangapi wamesoma nyaraka zote za Paulo? Wakorinto, Warumi, wengi mmemaliza. Muona sehemu yote akizungumza namna ya kuingiza hela kwa kuuza matenti? No. Lakini alikuwa mwalimu wa neno la Mungu? Ndio. Kwa nini hajafundisha? Okay, ngoja niulize. Ina maana hakuwahi kufundisha popote? Atakuwa alifundisha kwenye business avenue. Lakini sio church meeting. Hakufundisha kanisani. Ndio maana kwenye nyaraka hakuziandika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sio shule ya kanisani. Eh? Hakufundisha kama shule ya kanisani. Aliseparate. Hatujui alikuwa anaingiza shilingi ngapi kwenye matenti. Ukisema matenti watu wanafikiri kama alikuwa anauza matenti tu. Alikuwa ni mjenzi. Labda ndio lugha nzuri. Yes, tungesema alikuwa engineer wa ujenzi. Tu engineer wa ujenzi, tutumie lugha hiyo. Constructor, architect pamoja na uchoraji. Lakini mtu ambaye alikuwa na business ya aina hiyo alikuwa anafanya kazi. Let's read some things. Matendo ya Mitume 20. Matendo ya Mitume 20. Labda tuelezee kwa maandiko maana vichwa vyetu vitachoka. Paulo aliita viongozi wa kanisa. This is very interesting. Alifanya pastors conference na alizungumzia mambo ya kufanya kazi kwenye pastors conference. The way amezungumza will shock you. Actually pastors wengi hawafundishwagi hivyo. Lakini this is pastors conference. Kwa tungesema hii Miletos Pastors Conference au held at Miletos City. Tuseme aliwaita wachungaji wote wa GFG walioko mikoa yote, Tanzania, akawaita Dar es Salaam. Angalia teaching yake kwenye huo mkutano. Angalia teaching aliyokuwa anapiga. Toka Mileto mstari wa 17 20, Matendo ya Mitume 20 17. Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Kwa ni wakina Petro, wakina Timotheo. Akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia. Sasa angalia mahubiri ya Petro kwa wazee wa kanisa, church leaders. Akawaambia, ninyi wenyewe mmejua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote. Kwa anatoa ripoti ya kazi yake, namna alivyokuwa anafanya, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi. Hiyo ndio ripoti yake ya kazi aliyokuwa anafanya Asia, kwa unyenyekevu wote na machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, maana yake mateso. Kwa hiyo ni ripoti yake aliyokuwa anatoa. 19, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote, ndio alikuwa sema hivyo. 20, ya kuwa sikujiepusha kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa ninyi, bali ni waliofundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba. Kwa huyo aliyefundisha public meetings na house to house. Sawa eh? Anasema nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani. Alikuwa anahubiri nini? Wamtubie Mungu, kwa lugha rahisi wamgeukie Mungu. Na kwa namna gani? Kwa kumwamini Bwana Yesu. Hiyo na pale. Kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndio kumgeukia Mungu. Tuko pamoja? Tedi upo? Kwa kumwamini Bwana, kumgeukia Mungu ni kuweka imani yako kwa Yesu Kristo. Hiyo si ndio injili? Kwa hiyo anasema sikujiepusha na hiyo, nilikomaa na hiyo. Na kwenye Matendo ya Mitume huku nyuma pia nafikiri ni ngapi anasema sikufundisha kitu kingine isipokuwa. Nakumbuka sehemu hiyo? Ila nakumbuka sehemu Paulo anasema kitu kama hicho. Kama sio 26 ni 22. Nafikiri ni 26. Anasisitiza alichokuwa anahubiri. Mtatafuta mtanipa, sawa eh? Mara kwanza nibaki na 20. Okay, tumefika mstari wa ngapi? 21. Nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hapa hakufundisha namna ya kutengeneza maturubai. Sawa? Tumeelewana mpaka hapo? Sasa basi sasa angalieni nashika kwenda njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni nisiyajue mambo yatakayonikuta huko. Kwa hakujua atakayompata kule. Lakini haikuacha kwenda, si ndio? Yeah. Maana yake hakujua atakayompata huko. Ila anajua mambo yafuatayo. Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Kwa hana specific nani atamfunga, ila anajua vifungo na dhiki vinamngoja huko mbele anapoenda kufanya huduma. Sawa? Yeah. Lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu, ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, maana kila mtu nilimfundisha. Sawa? Ha. Asema kwa maana sikujiepusha kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Unajua kusudi lote la Mungu nini? Ndio mstari wa 21. Wamtubie Mungu na kumwamini Bwana Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo. Hajajiepusha na kuwahubiria kusudi lote la Mungu. Na angalia anavyoweka hapa. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo lote ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi wake, au ni viongozi wa kanisa eh? Kwa anasema hilo kundi ambalo Mungu ameweka kuwa waangalizi wake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Sio haliti kanisa lao, ni kanisa la Mungu, si ndio? Alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Najua ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu. Walikuwa msituni hao watu? Walikuwa mjini. Efeso ni mjini.
Kwa mbwa mwitu hapa ni nini?
Wahubiri.
Watu watakaohubiri tofauti na injili ya kweli. Watakaohubiri mambo mengine generally. Wataingia kwenu wasilihurumie kundi, tena katika ninyi wenyewe. Maana Paulo alikuwa anasema katika hao viongozi ambao alikuwa anawaambia hivyo, kuna wengine Paulo akishaondoka watafanya manuva. Sawa? Wataanza kuhubiri mambo yasiyofaa. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wakisema mapotovu. Maana yake wataanza kwenda kinyume na alichofundishwa. Ni viongozi eh? Wawavute hao wanafunzi wawaandamie. Maana yake watajitenga, wataka watu wawafuate wao. Pengine tofauti na alichohubiri Musa, because they will twist it. Nani? Alivyohubiri Paulo. Basi sasa naweka katika mikono ya Mungu na katika neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na hao waliotakaswa. Mstari wa 33 ni very important. Ni leadership question, ni leadership quotient. Anasema hivi, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. That is a pastor. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe, ili asifanye hiyo alikuwa anafanya nini? Ninyi wenyewe mnajua kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Ina maana Paulo alikuwa anafanya kazi. Bwana asifiwe. Yeah. Ina maana Paulo alikuwa anafanya kazi. Kwa nini ametumia hiyo mikono? Sio lazima uchukue na kufanya kazi za mikono kama Paulo. Kwa sababu Paulo alikuwa anatumia mikono yake. Kufunga matendo anatumia mikono. Si ndio? Lakini wengine wanatumia midomo. Kama mtu analipwa kwa public speaking au kwa kuimba, anasema mikono.
Hapana.
Kwa hiyo usifikiri lazima usuke. Kwa sababu ni kazi ya mikono ndio unafanya kazi ya kitumishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni skill ambayo ya kwake ilikuwa inahitaji mikono. Kwani hapo mstari angekuwa na Paulo angekuwa ni Messi, angesemaje? Paulo angekuwa ni Messi angesema sikuacha kutumia mikono yangu. Si anatumia mguu. Ewe, umeelewa lakini ninachomaanisha kwamba nilikuwa nafanya kazi simple.
Sisi tulijua Messi huyu.
Sio Messi huyu, Lionel Messi. Sasa nyewe mko wa kiroho sana, mnaonana tu hapa. Okay, Ronaldo
Hapo sawa.
au Romario Delina. Nyewe wengine hamwafahamu wale. Mimi nafahamu wachezaji wa Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, Al Ahly na El Merreikh. Nyewe mnafahamu wa Simba, wa Yanga, Manchester United, Manchester City. Yeah. Na timu zinazoshuka daraja ndio inabidi tujue. Lazima uwe tofauti, haleluya. Sio unafahamu tu wachezaji wa Simba, sijui Manula, manini. Kuna watu wachezaji wa Raja Casablanca.
Sasa pale wameshuka daraja au ni unatafuta tu tofauti?
Sasa tofauti. Zamani watu walikuwa wanatafuta nishangilia timu gani, mpaka leo hawajapata. Na kwa sababu nimemtaja Manula mnafikiri nashabikia Simba, shapotea.
Utamtaja na metaja sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, mimi nashabikiaga timu inayoshinda.
Tu.
Yategemea inashinda wapi. Sijasema Simba. Kama Yanga ndo akichukua kombe nitashabikia Yanga. Sitaki stress.
Kwa hiyo kwa sasa hivi wakati Simba analichukua sawa.
Nashangilia Simba. Wakishindwa nachukua Yanga. Sasa sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Sasa 5, kwa maana kwa mambo yote nimewaonyesha. Umeona hiyo kitu? Nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuwakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyosema, ni heri kutoa kuliko kupokea. Shida ya watu wakiona neno ni heri kutoa kuliko kupokea, nishawaambia maana ya unapotoa uheri hauji kwa mtoaji. Heri ni kwa yule anayepokea.
Bwana asifiwe. Yeah, kwa sababu mentality ya watu wengi wakiona neno heri, kwa sababu heri ni blessing, blessed is. Kwa wakiona neno heri anajua nikitoa kuna uheri unakuja kwangu. Kwa ni kama vile nimeinvest. Lakini pure giving is not investment. Ni love offering. Kwa ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa nini? Kwa sababu kutoa kwako unamgusa mtu mwingine moyo wake au mahitaji yake. Simple kabisa. Anasema katika mambo yote nimewaonyesha. Kwa Paulo anawaambia watumishi, nimefanya kazi. Hii ni kitu ngumu sana. Hii kitu ngumu sana kwa watumishi wengi. Bwana asifiwe. Now let me say something hapa. Kuna tofauti wa msisitizo wa huduma ya mtu na kazi. Tunatofautiana. Kwa mfano, kuna mtu ambaye ni mhudumu wa Injili, lakini kazi yake, career yake ni msisitizo kuliko huduma. Taelezea vizuri. Kwa mfano, mimi sasa hivi nikipata dili la milioni 10 Arusha, siwezi kwenda Arusha, nitabaki Dar es Salaam kwa ajili ya kufundisha. Lakini kuna mtu mwingine atasema nitaenda kumtumikia Mungu hata huko Arusha, kwa ataenda kuchukua dili yake, lakini ataendelea kufanya huduma. Are we different? Umeelewa? Sio kama umeelewa? Ndio maana hata msisitizo wa watu kihuduma ukitofautiana, huwezi mtu kama huyo kumpangia branch ambaye akipata kazi Mwanza anaacha na kundi analiacha anaenda Arusha. Huyo hataki kuitwa ministry gift. Umeelewa tofauti yake? Yeah. Can he minister? Yes. Nini kinachoongoza ministry yake? Mahitaji yake. Sehemu ambapo atakula ndo atahubiria hapo. Unapoangukia mti ndipo unapolala. Sawa. Lakini kuna wengine msisitizo wao wa maisha yao ni huduma kwanza, vingine vinafuata. Bwana asifiwe. Katika mambo haya yote Bwana hamlazimishi mtu pia. Ni moyo wake unaamua. Mimi nimeamua a big part of my life itaamuliwa na huduma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndo maana watu kama hao hawawezi kazi za kuajiriwa. Umeelewa ninachomaanisha? Ghafla amepata shida, ameona Wamasai kule wana shida, injili hamna. Ana resign tu ataenda kule. Kishapoteza kazi. Umeelewa tofauti iliyopo eh? Kwa msisitizo unaweza kuwa tofauti. Lakini hata akienda Umasaini, he or she can work. Haina maana siku zote anafungua Mathayo tu. Luka. Anaomba asubuhi mpaka jioni. Alafu akitoka kwenye maombi anaingia madhabahuni. Akitoka cha kwanza anatakiwa kwa hard working awe mfano kwa believers. Sio kama unaelewa eh? Awe mfano maana yake he has to do something. Tumeelewana mpaka hapo? Ina maana Paulo alikuwa anasema ninayo skill. Na unajua mtu anayeongea hivyo akuanza huduma baada ya kuokoka. Alikuwa na huduma kabla hajaokoka.
Huduma.
Yes. Akuanza kazi kabla hajaokoka. Alikuwa na kazi. Ngoja. Paulo hakuanza huduma baada ya kuokoka, sijakosea. Paulo hakuanza huduma baada ya kuokoka. Alikuwa na huduma kabla ya kuokoka. Lakini huduma ya kwanza ilikuwa ni ufarisayo. Ina maana alikuwa na huduma kanisani, kwenye hekalu. Si ndio?
Ndio.
Unajua Farisayo ni kiongozi wa dini?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni mwalimu, si ndio?
Ndio.
Aha. Lakini unafikiri Paulo baada ya kuokoka na akajifunza kutengeneza matenti? Hapana. Ni skill aliyokuwa nayo. Ina maana you can be a pastor, a prophet, an evangelist with a skill. Na inasaidia sana. Church support ministers of God. Ni sawa? Si ndio? Yeah, kila kanisa linatakiwa lijali watumishi wake.
Kama JFG amwajali mtajua huko mbele ya safari. Lakini hatakiwi kutegemea kusaidiwa na kanisa. Siku akigoma kumsaidia inakuwaje? Watoto wanakufa njaa? No. He has to have a means ambayo akikwama he can say I can do something. Ndio maana niwaambia mwanzoni hivi, siwezi kufa njaa. Taelezea hivi vizuri ili wasaidie, sawa? Kuna wakati mwaka 2019 nilisema ni 19 au 20. Nilisema mwaka huu jitahidi uwe na skill angalau mojawapo ambayo ina mahitaji, watu wanahitaji. Nilisema hivyo, nakumbuka. Unajua kwa nini? Unaweza kuna skills ambazo zinahitajika right now, right now, right now ambao unaweza kutumia muda mfupi kujifunza na you can make money out of this. Unajua kujifunza graphic design ni kitu kidogo sana, eh? Unajua inaweza kumwajiri mtu na akawa na survive na life. Unajua matangazo tunayotumia kila siku kutangaza tunalipa 15,000. Hekima anaweza kuambia wana. Lakini unajua kutengeneza hilo ni YouTube tu, video kadhaa za YouTube, unafanya na practical na tutorial, unaimaster. Eh? Mama mnaangalia kama mnaelewa. Unahitaji nini? Laptop na bando. Lakini kwa hiyo skill na laptop na bando, unakaa kwenye laptop dakika 5, 15,000 inaingia. Na the more unavyo master ndivyo ambavyo inatumia muda mfupi kufanya. Eh? Hiyo ni nini? Inahitaji tu laptop. Sasa hivi kwa mfano copywriting, unahitaji kuajiriwa. Copywriting. Copywriting maana yake unaweza naonyesha kwamba you can be unemployed lakini bado you are making money. Copywriting maana yake watu hawawezi kuandika script za matangazo, za vipindi, ni shida sana. Mimi nimefanya juzi nilikuwa kwenye kipindi kimoja, najua sijawaambia, Dadas. Nikawa nasikiza script zao zilivyoandaliwa. Unajua I know nimefuatilia vipindi vingi sana. Kwa hiyo nikiona najua hapa producer alikosea hiki, producer alikosea hiki, producer alikosea hiki. Sisemi alikosea nini kwenye hicho kipindi. Maudhui ya vipindi ni ukishakuwa tu sharp unaweza ukaandaa ukatengeneza something very powerful. In fact, kama unaweza kuandika kitabu, unaweza kuandaa maudhui ya kile kitu chochote. Eh? Naonyesha vitu ambavyo unaweza usitumie mikono lakini ukatumia halmashauri ya kichwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana eh? Kuna kitu hapa nataka niwaonyeshe. Kadri unavyofanya jambo unapata skills za ajabu sana. Kwa mfano, mimi najua sikufundishwa darasani namna ya kupanga vitabu. Umewahi kuona kitabu cha Moyo wa Baba? Mimi ndo nimepanga hizo kurasa za ndani. Actually hiyo template ndo sasa hivi natumia kwenye vitabu vingi. Na hiyo template nimeitengeneza. Kuweka yeye maneno nini. Nenda kacheki pia. Wewe ni unajua huyu master Apostle Shemeji Melayeki katengeneza. Anyway, kujisifu nga kidogo sio mbaya. Lakini afadhali mtu ajisifu kwa sababu anaye Bwana. Sasa unaangalia hiyo template ilivyokaa. The more you master, ni mahitaji ya watu wengi. Makampuni mengi yanayoprint vitabu hawajui kufanya hiyo kazi, ila yanaprint vitabu. Vitabu vingi vimepangwa ovyo. It means kujua tu ile setting YouTube, na YouTube video zipo. Mimi nijifunza hard way, maana YouTube video walikuwa hawajaweka nyingi wakati huo. Kitabu changu cha kwanza nitengeneza cover mwenyewe. It mean ningeendelea na kuendelea kutengeneza makava bila kuacha. Sasa hivi ningekuwa na master makava. Hata matangazo ya JFG ningekuwa natengeneza mimi. In fact, ni kwamba tu sina application ya nani? Ya Adobe Photoshop. Pengine kazi ingekuwa stock nje, ningekuwa nakula hizo 15 mwenye haleluya. Sasa you understand, ni kwamba tu huwezi kupata muda wa kufanya kila kitu. Yeah. Kwa you choose something ambayo you can survive on. Na sasa hivi matangazo ndio habari ya mjini. Kila mtu anataka atokee social media. Kuedit picha, kuandika RIP, kuandika sijui happy birthday. The more you make good, the more people, who is this? Utakufa njaa hapo. Kwa nini umeyaruhusu? Wewe si umeamua hapo. Naweza kuandika mashairi. Naenda kuandika mashairi ya siasa, mashairi ya mapenzi, mashairi ya injili, mashairi ya nini. I can write.
Very nice. Very nice. Na nikayauza. Actually kuna watu wana survive Ulaya kwa kuuza tu mashairi. Ukiwa na melody ndio unamaliza zaidi. Sio kwamba hamna madili. Ni kwamba sisi tuko rigid. Tunawaza kitu fulani tu. Nisipoajiriwa maisha yatakuwaje? Alafu na bonge la simu lenye vitu 155. Unajua sasa hivi kuna matangazo ya GFG ya nyuma nishaye kutengeneza. Nikimpa mtu kazi akichelewa naweza kutengeneza tangazo mwenyewe. Boom. Matangazo yangu 2017 Arusha nilikuwa natengeneza mwenyewe. Ile Raising the Generation of Change Agency nilikuwa natengeneza mwenyewe. Yes master. Unajua skill, lakini skill ukiacha inapoteza nguvu sababu inatakiwa kuboreshwa kwa kufanya zaidi. Na yenyewe inahitaji sofizo au sio? Kwa Paulo alikuwa na skill ambayo hawezi kulala njaa. Akaa tu anamwambia ile nyumba yako imeinama, itakiwa ipigwe nyuzi 90 pale. Sasa man of God, can you do that? Let's talk business hapo. Sio haleluya mpendwa. Sasa
Hela.
ina maana akaa na Priscilla na Akila wanaongea business terms. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni business terms. Watu wanaanza kuongea na kuziweka sawa. Hata mpishi, kuna watu wanajua kupika vizuri lakini wanakula nyumbani kwao. Watu tu wanajilamba nyumbani. Sasa mtumishi, sina kibanda. Dunia hii unatafuta kibanda right now. Wakati kuna watu wanapigiwa tu simu wanapeleka vyakula ofisini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa you can't die hunger. Huwezi kufa njaa kabisa unless umesema yale sasa. Bwana nionyeshe. Nionyeshe. Ngoja nikwambie. Ngoja nikupe siri moja. Badala ya kwenda kupiga magoti kwa ajili ya kuanza business idea, nenda omba kwa ajili ya spiritual growth. Ndivyo mitume walivyokuwa wanaomba. Only that. Sawa? Unataka business, come and meet business person mwingine. Mwambie, how can I survive in Dar es Salaam? Comment ya Mungu ni nini? Kwa nini? Mungu alipotengeneza mfumo huku duniani, people work with people to prosper materially. Iko wazi kabisa. You don't have to struggle. Andika hiyo. Hiyo na yenyewe sio ya kiroho. Ni common sense. Common sense guide hiyo. Mbona hiyo andiki? Tutasumbuana huko baadaye masuala ya hela. Andika. Hujaelewa vizuri? Eh. Nimesemaje kwani? Nasema in the world of material possession, people succeed through other people. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo ameweka wazi kabisa. Kwa mikono yangu hii nafanya kazi. Okay, umeona sehemu yote akiandika namna alipokuwa anafanya kazi, alikuwa anapima tent mita ngapi, alikuwa ananunua wapi, umeona? Alikuwa anauza wapi? Hajaandika. Kwa nini? It's not the gospel. Na hajasema nilikuwa namuomba Mungu anitoe kiuchumi. You know Paul, eh? Hapo sio shemeji unayemuuliza swali hapa ni Paul. Kwa hiyo anasema kwa ajili ya mahitaji yangu nilifanya kazi. Na alikuwa makini sana. Akiongea na watumishi alikuwa anawaambia work. Akiongea na wasio watumishi anawaambia support watumishi wenu. Ni sawa eh? Okay. Je, kwa sababu amesema support ndio ata support? Binadamu sio gari kwamba ukiwasha itawaka. Anaweza akarespond opposite. Eh? Anaweza kumwambia mtu support mimi akasema pastor, mwaka jana tumekununulia gari. Mtoto wako anasoma English medium. Wakaongwa wakariot. Unafanyaje hapo? Unakufa njaa? Hapana. Hapana. Kwa hii ina mastery yake kabisa. Kwa hiyo ina maana alijua hii, I do well this job. Bwana asifiwe. Let me show you something. Wewe nikuonyeshe kitu hapa. Kwa mfano, Priscilla na Akila walikuwa ni watendakazi wa huduma pamoja na Paulo. Si ndio? Yeah. Angalia Warumi 14:23. Ngoja, Warumi 16:3. Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu. Lakini kwenye Matendo ya Mitume, ngoja nionyeshe hiyo. Priscilla na Akila. Kuna Priska, kuna Priscilla. Okay. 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 Matendo ya Mitume 18. Kuanzia mstari wa kwanza. Nataka uone kitu Paulo alikuwa anafanya. Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Athene akafika Korinto. Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzalia wa Pontio, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe. Walikuwa wawili, mtu na mkewe. Kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi watoke, wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi, umeona kazi yao ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Kwa hiyo Priscilla na Akila pamoja na Paulo wote walikuwa mafundi. Lakini Paulo hajawahi kuandika habari za ufundi wao. Lakini hapa ni kama ripoti imeelezwa kwa nini alichagua kwa pamoja. Ina maana Paulo alikuwa mjanja. Hata nyumba aliyochagua kukaa, amechagua watu ambao they can be business partners. Bwana asifiwe. Sasa haina maana wakati wote walikuwa wanasoma Kumbukumbu la Torati, wimbo ulio bora. Saa zingine walikuwa wanafanya kazi. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume hiyo 20 anaeleza wazi kabisa ya kwamba nilifanya kazi kwa mikono yangu. Kwa alipokuta timu ya watu ambao wanajua anachokifanya, ina maana kama Priscilla na Akila walikuwa wanajua zaidi, ina maana Paulo aliongezewa skill pale. Na kama Paulo alikuwa anajua zaidi, ina maana Priscilla na Akila walimsaidia, waliongezewa knowledge ya namna ya kufanya. Bwana asifiwe. Kwa utendaji huo ni watu kabisa. Ni watu kabisa. Ni human endeavors. Ni binadamu wanakutana, wana seal deal chini. Wanasema let's do business. Na hapa wasemi sisi ni wapendwa, unajua sisi tufanye tu kipendwa. Mikataba inakaa mezani, mnaongea. Tumeelewana mpaka hapo eh? Yeah. Yeah. Kwa Paulo alikuwa anafundisha kufanya kazi ili kupata cha kutoa, kama alivyoandika kwenye Waefeso, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye kazi ili apate kitu cha kumgaia mhitaji. Ndivyo hivyo anavyoandika hapa, nilikuwa natoa. Na kwenye Galatia ameandika the same thing. Kwenye Galatia ameandika the same thing. Ngoja tusome Galatia 2 nafikiri. Wagalatia 2 kuanzia 9, 9 na 9 na 10.
Galatia 2:9-10. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa ya kuwa na ni nguzo, maana yake ni viongozi, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa, nao waende kwa watu wa tohara. Kwa waligawana kazi wakatawanyika. Ni neno moja tu walitutakia. Angalia neno ambalo nguzo, Kefa, Yakobo na Yohana waliwatakia wanafunzi. Waliwaambia nini? Alimtakia nini Petro? Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini. Nami neno hilo nilikuwa nalifanya kwa bidii. Nilikuwa nalifanya, nalikuwa na bidii kulifanya. Ina maana Paulo alikuwa committed kuwasaidia na watu wenye mahitaji. It means he used to work. Tumeelewana mpaka hapo? Hello, tumeelewana mpaka hapo? Work is unquenchable. Okay, Paulo alikuwa full time ministry. Paulo msisitizo wake ulikuwa ni kazi au huduma? Huduma. Si ndio? Kwa kila alipokuwa anaenda anasukumwa na huduma, lakini akienda kule anatafuta mazingira ya kufanya kazi. Kwa hiyo Paulo, huduma haikuwa njia ya kupata kipato kwake. Ni kazi ya wale anaowahudumia kujua ya kwamba huyu mtu tunatakiwa tumsupport. Tumeelewana eh? Na ndio maana sehemu nyingine anasema sikutumia uwezo huo. Ngoja nionyeshe sehemu fulani. Bwana asifiwe. Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa kwanza, tuanze mstari wa kwanza 9:1. 1 Corinthians chapter 9:1. Je, mimi si huru? Mimi si mtume? Mimi sikumuona Yesu Bwana wetu? Ninyi si kazi yangu katika Bwana? Hapo alikuwa ana claim nafasi yao kama mtu aliyewahubiria Injili. Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi. Kwa maana ninyi ndinyi muhuri ya utume wangu katika Bwana. Actually anasema mimi ndio, ninyi ndio watu ambao nimewahubiria Injili. First nimeanza mimi. Hii ndio jawabu langu kwa wale wanaoniuliza. Je, hatuna uwezo wa kula na kunywa kwao? Unaona eh? Hatuna uwezo wa kula na kunywa. Hatuna uwezo wa kuchukua pamoja nasi mke aliye ndugu kama walio mitume wengine na ndugu wa Bwana na Kefa. Au je, mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutofanya kazi? Sasa nataka uone mazingira haya, kwa nini anasema uwezo wa kutofanya kazi. Sio kwa sababu alikuwa hafanyi kazi. Ni kwa sababu walikuwa mara nyingi wako magerezani. Kwa kinachokuwa anamfanya Paulo asifanye kazi sio kutotaka kufanya kazi. Ni mazingira ya huduma. Imagine mtu kila siku anasumbuliwa na Wayahudi wako gerezani. Atoka gereza hili, akitoka akienda kuhubiri mji mwingine akamatwa gerezani. Hicho ndicho anachozungumzia hapa. Sawa? Sawa. Ndio maana kanisa la Filipi lilimsaidia sana akiwa gerezani. Ndio tunapata ile Filipi 4. Anasema naweza mambo yote katika nitie nguvu. Epafrodito amekuja ameletea vitu na vitu kama hivyo. Aliandika akiwa gerezani. Sawa. Kwa hiyo mazingira mengine yalimnyima kufanya kazi, kwa akawa mtu wa magerezani. Hapo watu wakamsupport. Lakini anasema je, mimi peke yangu? Okay. Ni askari gani, anaelezea hivi? Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Hapo anakoti mistari ya Agano la Kale. Kwa anachambua kusupport ministers kutoka kwenye Agano la Kale. Ni nani apandaye mzabibu asiyekula katika matunda yake? Hii yote ni Agano la Kale. Unaweza kuangalia kwenye cross reference pale. Umeona eh? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Umeona, hiyo ni mifano iliyotumika kwenye vitabu vya Musa. Musa ndo ameandika ya maneno. You can see for yourself. Je, ninasema hayo kibinadamu? Angalia hapo sema. Au Torati nayo haisemi hayo hayo? Ina maana kwenye Torati imeandikwa habari gani? Hayo hayo. Ya kufanya nini? Ya ministers kuwa supported na wanaowahudumia. Angalia anavyoiweka. Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa Ng'ombe apurapo nafaka. Simeandikwa hivyo?
Ndio.
Anapotafsiri sasa, ambao ndio shida ya watu wengi wanapojikwaa. Je, hapo Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe? Kwa anataka kujifunza kwamba Mungu God does not take care ya ng'ombe. Kwa hakuandika habari za ng'ombe. Umeona hiyo? Aha. Alafu anasema kwa maana Torati okay. Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Anasema naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya ng'ombe. Kwa maana alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi, ndio anatafsiri hiyo, tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, injili hiyo, je, ni neno kubwa tukivuna kwenu vitu vya mwilini? Umeona alivyoiweka eh? Kwa ni kwamba anasema hivi, it's okay for ministers of the gospel kuwa support na wale wanaohudumia. Anasema ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, si sisi zaidi. Actually ni kwamba anasema wengine walienda wakawashurutisha watoe. Kilichokuwa kinamponza Paulo ni nini? Paulo hakuwa anawashurutisha watu wamsupport. Lakini wakienda washikaji wengine, mimi ndio mtumishi wenu, haiwezekani mkawa hamnilishi, nakaa kwenye nyumba ya kupanga, mnijengee nyumba. Lakini Paulo hakuwahi kudemand. Though anasema huo uwezo ulikuwa ndani yake, lakini hakuwahi kufanya. There is a reason kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aha. Aha, sema 12. Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, si zaidi sisi, lakini hatukutumia. Maana huu ni utetezi wa watu wangapi? Barnaba na nani? Na Paulo. Moja, Barnaba na Paulo walikuwa na issue mbili zinazofanana. Kwanza tabia yao juu ya fedha ilikuwa zinafanana, lakini pia wote walikuwa hawajaoa, single boys.
Oh, hallelujah.
Inawezekana kwa sababu hiyo walikuwa wanachukuliwa poa. Si unajua eh? Unajua kwa nini watu wengine wanakimbiliaga kuoa wakianza utumishi? Which is not a good thing basically. Ni kitu ambacho natakiwa kanisa liepuke. Mtu akiwa anafanya utumishi, unaulizwa umeoa? Wakigundua hujaoa, ukimaliza huduma wanakupa 50,000 nauli na 2,000 na bagi ya mkate. Siku ukioa, una mke, na familia, wakiona pete tu, jamani mpeni hata 200,000 huyu jamani. Huo ni ujinga. Beleza wacheke. Kama anahakikisha nauli shilingi ngapi mpaka da? Wasema 48,000 sasa. Itakuwa 50,000. Kwani umeoa mtumishi? Kwa wengine wanaposema apataye mke apata kitu chema, maana apata kibali, kibali chao ni kuongezewa. Na watumishi wanatumiaga hizo, sio nyie ambao sio ufanye huduma. Wanatumia wakijua ukienda ukisema nimeoa, bahasha inakuwa nene kidogo.
Okay. Sawa.
Na ukiwa na watoto bahasha inabidi ieleze. Sasa inawaforce sana watumishi vijana waoe mapema, hata akiwa hawajajipanga. Umenielewa eh? Yeah. Chezea wewe. Inawaforce kabisa. Inawaforce. Na ndio discussion iliyopo.
Kwa JFT.
Eh?
Umeituliza kwa JFT.
Umejituliza eh? Sasa angalia anasema, aha. Kwa hiyo anaeleza hapa huo uwezo tulikuwa nao lakini hatukutumia uwezo huo, bali tuyavumilia mambo yote. Unajua mambo yote maana yake pamoja na kwamba hamnisupport mimi niendelea kuhubiri, ndio kuvumilia mambo yote. Sawa eh? Yeah. Kwa actually hutaki kuacha huduma kwa sababu watu hawakusupport. Kwa lazima ufike level ya Paulo. Level ya Paulo ni nini? Whether you are supporting me or you don't support me, I continue preaching. Na dawa yake ni nini? Have something to do. Ili usije ukakosa nauli ya kuja kuhubiri tena. Maana anaweza akasema I don't really care if you don't support me, lakini huna nauli ya kuja. Sinakuwa changamoto zaidi.
Hai, changamoto.
Kweli una nia nzuri lakini umeshakwama. Kwa hiyo inabidi usiku wakati mwingine ukawa unapiga mishemishe zako mbili nini, unaingiza 100,000 nini.
Ingiza 200,000 fresh. Na akasema it's good to have a skill ambayo ni undeniable. Unaweza kuwa na skill ya finance ya kuwa unataka kuwa manager mahali, lakini huwezi kuwa manager kwa sababu ya nature ya huduma unayofanya. Si ndio? Lakini graphics unafanya chumbani kwako wewe na laptop yako. Tena wengine wameshajua ku master graphic ya kwamba unaweza wakatumia mpaka simu kutengeneza matangazo. Simu. Namfahamu mzee mmoja anatumia simu kutengeneza matangazo. Ni mzee anapenda graphics. Mzee mwenye miaka 50 na hivi, rafiki yangu. Yeye ana application kwenye simu. Anaweza akaniandikia happy birthday, akatuma nzuri tu. Umeelewa mpaka hapo eh? Yeah. Kwa hiyo it's very important. It's very important. Sasa kwa mfano kama una skill yoyote alafu kanisani umezingua akasema hatumtaki tena huyu pastor asimame pale, maisha yako yanaanza kwenda chini. Sio Paulo. Sio Paulo. So kwanza the good church lazima ijue kutunza watumishi wake. That has to be like that. Si ndio eh? Hataki tupate malalamiko ya Korinto. Itakuwa na yenyewe mbaya, si ndio? Yeah. Lakini the good minister hataki kuangalia hivyo. Maana tukutane in the center. Wewe huangukii, wao hawakuonei. Imekaa vizuri? Wewe huangukii, wao hawakuonei. Kwa kuna freedom zaidi hata kuhubiri kweli. Ndio maana Paulo alikuwa na uhuru wa kuhubiri chochote. Lakini sasa wakinuna wale watoaji kanisani ndio unaanza kwa kweli yani kuna masomo nataka niaguse lakini inabidi kwanza unarudi kwenye msamaha wa dhambi. Na msamaha wa dhambi wa milele. Wanataka kumuonya lakini zaje? Umeelewa anachomaanisha eh? Kwa hiyo it's very important. Hii idea ambayo ina set people free ni idea ya Paulo. Idea ya Paulo. Have something. Learn a skill. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah. Kama ni cherehani, piga cherehani vizuri sana, master it. Alafu siku hizi maisha yameadvance sana. Kazi sio lazima ukae wewe mwenyewe kwenye eneo la tukio. You can do partnership. Fungua biashara yako kule, somebody else run. Sajili kampuni, you run. Siku hizi mfumo Excel unatumia tu Google. Tumeingiza shilingi ngapi zinaingia pale T T T T. Hapo huko Mtwara unahubiri Injili. Bwana asifiwe. Tumeelewana eh? Yeah. Na let me tell, nazungumza skill, kwa hiyo inabidi niende ndani kidogo nizungumze baadhi ya vitu. Kwa mfano mimi natafsiri vitabu. Sitangazi ili mnipe dili. Kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili au Kiswahili kwenda Kiingereza. Unajua nalipwa shilingi ngapi kwa peji moja? 300 basically. 3,000 sio 300. Kwa hiyo nikifanya peji 10 ni 30,000. Nikipewa peji 100 ni 300,000, si ndio? Unajua hiyo kazi ilikuwa zamani ngumu, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi I have more skills in the internet ya kutafsiri lugha yoyote ninayotaka. Sasa hii si rekodi, sababu ni business. Kwa hiyo watu wengi wanatengeneza hela kwa kitu ambacho watu wengine hawajui. Sasa shida yako unajua mambo ambayo watu wote wanajua. Yaani unachojua kinaitwaje hicho ambacho kila mtu anajua? Universal knowledge. Kula, kunywa, kulala. Okay, mnakumbuka ule mfano wa mtu ambaye amesema mtu mmoja alipewa, kuna sehemu ilikuwa imepata shida kwenye chombo, akaitwa akaambiwa shida iko wapi? Chombo ilikuwa haifanyi kazi kabisa. Akasema hela nyingi. Hela nyingi, kama sijui ilikuwa $5,000, nimetolea mfano hiyo. Alafu akaja akakuta kasehemu kadogo tu.
Akachukua nyundo akanga keng, mashine ikarudi sawa. Anasema ndo unatuchaji dola 5,000 hiyo. Anasema kupiga hiyo $1. Kugundua kwamba ni wapi pa kupiga dola 4,999. Kwa hiyo don't be universal. Be universal. Sasa enzi za akina Paulo, unafikiri wajenzi walikuwa wengi? Kwa lazima atakuwa alienda VETA, au sio? Lazima atakuwa alienda VETA. Tumeelewana? Unajua kutumia hii kamera inatusumbua eh? Hii kamera akishika Goa picha zinatoka nzuri, tunampa hela. Si ndio? Lakini tunaweza tukawa tunayo hapa, lakini kila siku picha zinatoka vibaya. Akishika Goa, unafikiri mkono wake ni wa ajabu. No, skill. Kwa wakati tunafanya nani inaitwaje ile anniversary, ibidi tumuite yeye aje apige picha. Najua Ebeneza atapiga picha pale, ataungaunga. Kuna nyeusi nyeusi nini atachanganya. Ila Goa akipiga vitakuwa tsh. Alafu vimepiga vimetoka vizuri, bado hajaenda kukorokoshoa. Kuedit nini. Unaona za kambi zilivyotoka eh? Kambi ya juzi ilikuwa nzuri. Picha za juzi za kambi hiyo zilikuwa mbaya. Zilikuwa zimeng'ang'aa, zinamulika mulika, hazieleweki kwa sababu Goa hakuwepo. Kamera tuliyotumia ndio aliyotumia Goa. Kwa Goa hatukumpush aje na kumpa nauli aje, matokeo yake tumepata picha ambazo hatuna ujasiri wa kushare. Tunashare kwa mafungu. Tunashare kwa mafungu ili watu wasije wakafanya nini, wakazoom. Wakaangalia hii. Hii. Mnaelewa ninachomaanisha?
Yes.
A skill ya kupiga tu picha. Kamera tunayo hapa, lakini inawezekana tunalala njaa na kamera tunayo hapa. Ina maana hizi ni hela. Lakini kumpiga mdada huyu atoke amependeza hata kama hajapendeza kwenye kamera inahitaji skill. Yule kijana alikuja, alikuwa anapiga picha hapa, akanaangalia hapa, akasema hapa inahitajika light. Kashajua hapa ikiweko light fulani video itakuwa vizuri zaidi. Lakini inawezekana mimi nayo kamera lakini siendi live. Lakini yeye akiangalia kama anasema bado waya moja tu. Waya ukipatikana tunaenda live. Niulize sasa mimi tutaendaje live? Naambia mpaka tuwe na mashine ile likubwa, tuwe na waya likubwa, lakini anaona kwa nini hauendi live? Naona kamera gani? 60D Canon. Mbona hiyo inachosha piga video kabisa. Nunua tu betri ya pili. Unaona anachosema eh? Like kuna kitu kidogo. Lakini kwa kitu kizito. Why? Because I am not learned in that area. Kwa kuna skill nyingi tu. Kaka yangu hapo tu kwenye Paulo hapo eh? Matendi, si ndio eh? Kaka yangu ambaye ni wa pili, mimi ni wangapi? 1, 2, kuzaliwa wengi raha, 3, 4, ni watano. My brother second born ni juzi alikuja Dar hapo. Lakini alitoka siku moja tu. Mtu alienda sehemu akaangalia garden iliyotengenezwa, kwa sababu katengenezwa, akaambiwa yule ndugu. Kaja Dar es Salaam. Kwa ile garden katengeneza jeshini Arusha. Walipoiona ile garden wakauliza nani katengeneza. Akiangalia sehemu hivi anaona haiko sawa. Akiangalia mti anajua inahitaji udongo wa aina gani na hajasoma SUA. In fact, aliwahi kukutanishwa na mtu aliyetoka SUA akamtoa nje kwa sababu yeye ana practical experience. Tuweke udongo gani huu mti wote mapema. Kwa akija hapa akiangalia atucheka sana. Yaani atucheka sana. So there is a way I'm a master gardening. Gardening. I'm a master gardening. Unaona tajiri anaongea ongea, anaeleza eleza sasa. Mzee, wewe nipe hela niachie hiyo kazi. Mimi nataka sana mchoro nitakaokupa utaukubali tu. Skills. Eh? Skills. Mapambo. Jamani, mapambo YouTube, kuna shule ya mapambo. Hapa Watu wanateseka namna ya kupamba hapa. Sio kwa sababu haipambiki. Hakuna mtu anayejifunza kupamba. Lakini mtu anakuja tu kupamba hivi, anachukua vitambaa vya kwake. Tunampa milioni ngapi kwenye mapambo, kwenye maharusi mnampa milioni ngapi? Watu wale nani, makatibu wa nani? Wa kamati. How much? 1.5 to do what? Kupamba. Unafikiri vifaa alivyonunua ni vinafika milioni 1? Hapana, ni vichache. Si ndio? Yes. Lakini kudecorate, kujua ya kwamba hapa inatakiwa iwekwe bendera ya Tanzania ni skill mtu ameacquire within a long period of time. Sio kama unaelewa eh? Kiasi kwamba akishaweka unajisikia kutoa 1.5. Na ulalamiki. Mapambo tu, kupanga tu hizo nani rangi. 1.5 una mapambo tu. Unashangaa mapambo tu. Yeah. Tabia kupamba. Yeah, ni sawa, it's a good business kwa sababu assets zake zinajulikana. Ukitoka hapo hata kufua kutumia 50,000 kufua zile nguo. Ukipata tenda za government ndio unamaliza kabisa. Unapiga kitu manganyu. Najua mjaelewa tatafsiri. Unaweka mtu anasema hii haijawahi kutokea. Ni common sense. Hapo sihubiri injili, nazungumza common sense kwa sababu Paulo bila shaka naye alikuwa anaongea common sense now. Kwamba you guys do something. Hiyo ni common sense. Na ndio maana hajaandikwa hapa. Sababu ni common sense. Akiandika hapa hakuna technology. Tayari mambo yamebadilika sasa hivi. Kuchanganya rangi, hutaki kuumia. Ukisearch how to mix colors kwenye kupamba, YouTube inakuja. Inakueleza. Ndio maana mimi niko very curious. Apostle, una vifaa gani vya kurekodia audio? Narekodia simu yangu hii. Lakini watu wana vifaa, ma studio, ma mixer. Zamani tulikuwa tunatumia mixer kurekodia audio. Quality ya hii ni nzuri kuliko hii. What did I do? I learned YouTube. Nikaenda tukachukua hii, ngoma imeisha. Quality ya audio clear. Clear. Nilipoanza kurekodi Facebook Live. Sasa ingekuwa na charge watu consultants ya Facebook Live, walitakiwa wanilipe. Lakini mimi sikuwa charge. Wakawa wananipigia simu, mbona za kwako ziko very clear? Mwanzoni hazikuwa clear. Lakini sitaki niwe mbumbumbu siku zote. I learn. YouTube. Ilikuwa nasimamaga hivi. Kamera inasimama hivi. Nilikuwa nikilaza maandishi na live. Nikaingia YouTube, how to do it. Nikaangalia, kesho nikasimamisha hivi. Nikaona haifai, nikaweka hivi. Nilipoweka hivi ilikuwa inasimama. Kumbe kuna setting tu hapo juu, kutokujua. Ukibonyeza inaenda portrait. Ikikaa portrait inakaa hivi vizuri. Inaonekana kama vile natumia kamera kubwa. Kumbe natumia Samsung A10. Not big Samsung. Lakini angalia picha zinazotoka video ikiwa chumbani kwangu, utafikiri niko studio. Na mke wangu anakuwa ananiambia time. Production inafanyika kule ndani chumbani. Tena nasikia David anagonga mlango kule, tulia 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 kule. Production hiyo, kupata video za aina hiyo unalipa hela nyingi sana upate. Skill. Just learn. Nikaa tu nikajifunza how to rotate Facebook. Nikaona kumbe unaweza ku rotate. Ukiona hizo video huwezi kufikiri kwamba zifanywe kwenye simu. A skill. Kwa hiyo kadri mtu anavyoendelea ndivyo anavyo master a lot of things. Baadaye nikaanza kujifunza program ambazo naweza kwenda live kwenye simu wakati haupo kwenye simu. Yaani ikifika saa 3 live inaenda na sipo. And I did it twice. Kwenye ile somo namna ya kumjua Mungu nilirudia. Watu wakaona kama niko live. Lakini siko live. Mimi mwenyewe nilikuwa naangalia aliyeko live. Lakini siko live. What did I do? I learned. Nikaangalia nika question. Siku hizi ukiandika question Google, they give you answers. Tumeelewana eh? Kwa hiyo to die in this world right now, Kufa njaa ni kujitakia. Learn a skill. Na siku hizi sikiliza, kilichotufunga zamani tuliambiwa hivi, to get knowledge lazima uende shule. Sikiliza, ngoja nikwambie, ili upate, ukienda shule unaenda kuchukua cheti, uende kuchukua knowledge. Some knowledge siku hizi zote ziko mtandaoni. Unless kama unataka cheti cha kushikilia. David kwenye anajifunza kuongea Kiingereza vizuri sana kwa kutumia YouTube. Unaweza ukaongea naye Kiingereza akakutoa nje. Very good. Na kila siku anakaa pale. Daddy, daddy. Daddy, daddy, I don't like it. Mbona hii hatujawahi kusema? Yes, kuna application unaweza ukazichagua kabisa ambazo zinampeleka grade by grade. Ziko available. Akimaliza zinafunguka grade nyingine. Akimaliza zinafunguka grade nyingine. Colors. Kuna application nimedownload, anaweza akajifunza namna ya kupanda color. Mwalimu akimpa kazi ya kupaka, anajua mstari wa kuishia. Simply kwa sababu anafanya practice kila siku na color games. Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndio.
In 21st century, you are more than Paul in business. Eh? Tunashangaana jamani. Umeelewa? Kwa Paulo alikuwa na maana kubwa sana kusema vile. Mikono yangu. Sasa nikitumia mikono unaweza ukachanganyikiwa. Unajua zamani kwenye michezo ulikuwa unaambiwa ili mtoto wako, sasa ukienda kucheza unaambiwaje? Acha michezo wewe kasome. Sasa siku hizi kwenye michezo wanalipwa kuliko waliosoma darasani. Sasa unaambiaje? Acha kusoma nenda kacheze.
Acha kwenda shule, nenda.
Ila sasa hivi mtu ukimwambia usiende shule mnagombana. Sasa hivi mambo mengi tunasoma shuleni, YouTube inafanya vizuri. Unajua nikiwa chuoni mimi nilifundishwa YouTube kuliko na walimu wangu. Yaani nikikosa lecture na download. Anafundisha nini? Electronic Commerce Volume 1. Na download tu Wahindi pale wanapiga shule. Today I'm going to talk about e-banking. Nakaa pale nasikiliza. Kija pepa na mimi napiga. Sikuwa darasani lakini tuko fresh. Hapo ndo nilipojifunzaga umuhimu wa mtandao. Kwa kuna vitu hitaji hata kwenda VETA. Sawa? Sawa? Sawa. Ina maana unaweza ukawa na cherehani yako nyumbani, una YouTube pale, unaingia VETA mwenyewe muda unaotaka. Unabonyeza tu hapo, unakanyaga wapi, unafanya practice hapo hapo. Unajua kuna watu ambao wana vyerehani nyumbani kwao lakini wanakufa njaa. Na mtaani wao kuna watu suruali zao zimetoboka kibao tu. Kupitisha tu uzi pale 2000. Lakini kwa nini umeyaruhusu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa usiondoe eneo la common sense kwenye business. Usiondoe. Ukiondoa unaanza kufeli. Usiondoe kabisa. Tulianzia wapi? Tulikuwa kwa Petro, Paulo, eh? Paulo. Kwa Paulo ameweka wazi. Ameweka wazi ya kwamba the best way to make is to work. Is to work. Na sijawahi kuona sehemu yote Paulo anaomba maombi ya kuvuta wateja. Sijawahi kuona. Kwenye ulimwengu wa biashara kinachovuta wateja ni quality na customer care. Simple. Lakini apostle prayer, prayer. Kwenye Paul's prayer hakuna hata maombi moja ya Paulo, Yohana au nani Alikuwa anafundisha, alikuwa anaomba wafanikiwe kibiashara? Hamna. Mnajua Yohana alikuwa anafanya biashara gani? Yule aliyeandika waraka wa kwanza, Yohana wa pili na wa tatu. Haijaandikwa. Bora tunamjua Paulo. Petro kuvua. Sawa? Okay. Alivua maisha yake yote hatujui. Maana injili na mambo mengi. Unaweza ukatimuliwa hata mtaani kwenu na usionekane tena. Yakobo hatujui. Bwana asifiwe. Hem, twende, tulikuwa tunasoma Matendo. Tusome Wathesalonike kidogo. Wathesalonike wa pili. Wa tatu. Wathesalonike wa pili mlango wa 3. Nataka break au tuendelee? Tuendelee. Okay. Tuanzie mstari wa 7. Tuanze mstari wa 6. Wathesalonike wa pili mlango wa 3 kuanzia mstari wa 6. Hem, tusome, kuna common sense utaipata ambapo Paulo alikuwa ana distribute hapa. Ndugu, twawaagiza. Sema hili ni agizo. Hili ni agizo. Kwa sio maombi. Twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Kwa kuna ndugu, maana yake hao ni waamini wengine, wanaweza kwenda bila utaratibu. Anasema jitengeni nao. Jitengeni maana yake nini? Limit the time nakaa nao. Nitaelezea tafsiri. Aendaye bila utaratibu, ameelezea, wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu. Hii sio injili, ni mapokeo. Mapokeo maana yake hapa ni nini? Mtindo wa maisha. Fanyeni hivi, sio kama Bwana alivyosema. Mimi nasema utaratibu hivi, tukutane God standard saa 3 Jumapili. Hiyo ni injili? Ni nini? Mapokeo. Mapokeo maana yake nini? Taratibu tulioamua kukaa sisi kwa sababu ya mazingira yetu. Tukija mchana joto. Tukaamua kuja asubuhi. Hiyo mapokeo. Kwa mapokeo ni kitu ambacho sio doctrine, lakini yanafaa kwa yale mazingira. Hiyo mapokeo. Ndio maana kuna mapokeo mengine yanagoma kwenye mazingira tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana GFG Mbeya Jumaa wanakutana saa 10. Huku wanakutana saa ngapi? Saa 12. Kwa sababu ya nini? Mazingira. Ukifanya semina Arusha ukasema saa 9, saa 9 watu wameanza kuingia. Da, saa 9. Hilo pokeo linagoma. Watu wanataka, na kadri unavyoenda mjini watu wana prefer semina za usiku kuliko za mchana. Kwa sababu mitikasi za maisha za town ni sawa sana za kijijini. Kijijini ukifanya semina saa 3 asubuhi watu wanaweza wakajaa. Sababu wengi ni wakulima, siendi hilo shamba, ndalima kesho. Lakini mtu ameajiriwa. Umeelewa mapokeo eh? Yeah. Anasema mapokeo mliyopokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata. Kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu. Unaona eh? Wala hatukula chakula cha mtu yeyote kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Unaona mentality ya Paulo eh? Ina maana alikuwa anafanya kazi, lengo lake asimlemee mtu. Lakini atemaliza pale kwenye Korinto alikuwa anasema ili pia asikose uhuru wa kuhubiri anavyotaka. Kwa kwenye Korinto ameandika hivyo. Lakini hapa amesema sababu nyingine ni tusimlemee nini mtu. Kwa anawafundisha waamini wasilemeane. Kulemeane maana yake nini? To become a dependent Christian. Dependent maana yake nini? Everything I need. Kwa sababu Wakristo ni generous. Ni generous eh? Maana yake wanasaidiana, wana moyo wa kusaidiana. Anasema usitumie kama loophole. Unajua kusaidiwa kunavutia eh? Unaamka tu asubuhi 500,000. Oh, from Benedict. Hallelujah. Hana naye si afanye tu hivyo jamani. Ai, ai, Diana na wewe jamani. Kwa hiyo anasema ya hali yangu sio nzuri kidogo. Unampigia Diana. Ya dada unaitwa nani? Bathsheba, hali yangu sio nzuri kidogo. Ya Michael fanya mpango.
Hali yangu sio nzuri kidogo. Wakusanya 10,000 10,000 kwa watu kama 20 hivi. Wanakuwa 200,000. Wanasema, "Yeah, this is good." Ukikutwa yeah, there are purely people in the body of Christ who can do that. They live for that. Na they don't think kwamba wanafanya mambo yasiyofaa. Mtumishi niangalie. Kingine. Mtumishi niangalie. Kesho kutwa. Ukiona unaishi hayo maisha, uhitaji hata maombi. You need common sense. Shida ni kwamba common sense is not even common to many people. Umeelewa ninachomaanisha eh? Yeah. Kwa sababu sometimes unaweza ukapata changamoto za maisha usiwe na vitu, lakini don't make it a standard of your life. Si ndio umeelewa? Yeah. Unaweza kuwa na changamoto kabisa. Not you, not me. Kila mtu anapitia. Anaweza si have everything anayohitaji. It's not bad akiomba msaada kwa waamini wengine. It's not bad. Bad ni nini? Mtindo wa maisha wa aina hiyo. Waitwa utaratibu. Anajiwekea utaratibu. Umenielewa ninachomaanisha?
Ndio.
Mnanisikia kwanza?
Ndio.
Yeah, hii ni common sense. Na Paulo anapofundisha hapo common sense anasema maana asema oh, sorry. Si kwamba hatuna amri. Ehe. Unaona hapo, rudia eh? Lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu mtufuate. Kwa anaonyesha sababu ya yeye ku do work, kuwa part of the support. Wakati tunaanza huduma, kati ya kitu ambacho tuliongea na mke wangu, we want to be the number one supporters in the ministry. That's our first priority. First priority. It's not to boast. Tulipoenda Umasaini, we built the church. Watu wameanza kuingia kanisa lilikuwa limejengwa. Viti, tulipokuwa tunaambia watu watu support, 90% ya hela tulikuwa tunatafuta wenyewe, tunapeleka kule. Why? We learned from Paul how to do it. That's the way. If you are good, you can support well. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ana anaweza akawa shahidi. Wajua wakati tunatafuta hizi vyuma hivi. Hizi vyuma. Wajua tulitangaza viti, hatujatangaza vyuma. Vyuma tulitafuta hela tukaweka chini. Tin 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 tin. Hela zilikuwa zinakuja tukaweka kwenye viti. More than 50% tulikuwa tunachukua hela zetu. No, tuweke hapa, tuweke hapa, tuweke hapa, tuweke hapa, tuweke hapa. Is a good thinking. Inakupa hata uhuru wa kuhubiri. Inakupa uhuru wa kuhubiri. It helps a lot. Haina maana siku zote tunazo, wakati tunazo tunafanya. Bwana asifiwe. Haina maana zote tunazo. No, no, no. We don't have always. Always. Hizi zinaitwa nini? Uncertain riches. You can have today and you don't have tomorrow. Nini? System. Wanaweza kuwa wanafanya business, TRA wakaja wakaifunga. Systems, nategemea system. Sasa usije kwa Mungu kwani umefunga? No, TRA wamefunga. Usichanganye. Muone TRA kwenye mwanga bora wakati wanafunga. Usichanganye Mungu kafunga. Na TRA. Sawa eh? Tuko pamoja?
Amen.
Usije Mungu, Mungu. TRA, sema TRA. TRA wakifunga, sema TRA wamefunga. Don't worry to say it. Au kwa nini umeruhusu? Kuna kitu umeruhusu wewe. Kuna kitu hujakijua. Haleluya.
Amen.
Kwa sema si kwamba hatuna amri. Mstari wa 10, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Hii anasema sio ikiwa mtu hafanyi kazi asile chakula, hataki. Kwa maana yake nini? Intentional. Huyu ni mtu amespecialize kwenye no work. Hataki kufanya kazi asile. Maana yake nini? Punguzeni kumpa menu. Labda akili yake itarudi.
Common sense itaanza kuwaka, taa itaanza kuwaka, sema hey, mwanangu kumbe kulala njaa kupo. Akilala njaa siku mbili. Huo ni upendo kabisa. Haleluya. Unaambia no bro. No sister. Muda wa kula eh. Ah, bwana asifiwe mtumishi. Naendeleaje? Kashapiga saa 2 ndo muda wake. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Oya, unafanyaga nini bro? Namuuliza kabisa. Ah, namtegemea Bwana, namtarajia, namuangalia. Kwa hiyo hapo kwa kweli ninaishi kwenye matumaini. Naamini Mungu atafungua mlango. Wewe unafungua nini? Mimi niko hapa naendelea kwa kweli, na tunamwamini Bwana. Mtumishi endelea kuniweka kwenye maombi. Endelea kuniweka kwenye maombi. Umeenda kuomba kazi kokote? Unajua bwana, watu siku hizi negative. Watu siku hizi bwana hawatoi kazi hivi hivi mpaka uwe na connection. Sasa tunaenda connect huko. Sasa connections zinakuja kwa chumbani. Unajua sisi bwana, mimi nasikitika nimezaliwa kwenye familia ambayo baba yangu kwa kweli hakuwa hajataka kutengeneza network. Unajua bwana, watu ndugu zao naona waliosoma nao, baba zao wanamsaidia. Mwache kumpa chakula siku mbili. Anambia bro, naomba kwanza ukatulie ufanye hebu tafakari ya maisha unayoishi, they are not okay. Aha, sasa hayo ni Paulo anasema mstari wa 12, 11. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe. Umeona eh? Hawajasema watu hao wapelekwe kwenye prayer, waombewe pepo la kutokutaka kufanya kazi. Hakuna haya maombi. Amesemaje? Waendao bila utaratibu hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Sasa unaweza ukafikiri wameajiriwa, soma wanajishughulisha na mambo ya wengine. Ngoja tusome Kiingereza chake. Bwana asifiwe. Hii hamuipendi eh? Bwana asifiwe. Anasema ngoja nisome Kiingereza. King James anasema hivi 11. For we hear that there are some which walk among you disorderly, walking not at all, at all, but are busy bodies. Busy bodies maana yake ni periagramai, maana yake nini? To bustle about useless, to busy oneself about trifling, needless, useless matters. Use the apparent of a person officiously, sio officially hiyo, inquisitive about others' affairs, maana yake umbea. Lugha rahisi ni kupiga umbea. Yeah, Bwana asifiwe. Mess. Masaa mawili na bonge la story. Unajua ile Ebeneza. Ebeneza anataka kumtokea nani? Yesu tunaona anavyoongea ongea naye. Ana pale. Ana anavyoongea na Ana. Kasema mbaya kwenye group pale 2 hours. Upo. Nimetoa mfano inaeleweka. Nimetumia anon kuelezea anon. Kwa hiyo 2 hours. Amsomi Biblia, amuulizani how does business go here? 2 hours. Huyo ni busy? Is he or she busy? Yeah, but busy body. Eh? Mmeelewa? Ngoja nitafute version moja hivi ambayo labda nitumie hizi English. Sasa we say this because someone has told us news about you. They have told us some people among you are living in a lazy way. Those people do not work themselves, but they talk very much about other people. So they are busy, but busy talking. They are busy with things that they should not matter to them. Maana yake wako busy, lakini wako busy kwenye mambo ambayo hawakutakiwa kuwa busy.
Eh? Eh? Sijui kama nyinyi mmeelewa. Au nisome tena version nyingine. Ngoja nisome translate for translator. We are commanding the same thing again now because some has told us that some of you are lazy and not working at all, just interfering with other people's are doing. Soga. Sema soga. Ni unaanza, Pastor Joseph anaendeleaje? Mtumishi umemuona akija ibadani analala. Kwani siku hizi anafanya kazi gani? Akimaliza unamuona Sam. Hapo hapo mko kwenye kikao eh? Unamuona Sam. Ah, Sam yule. Hivi zile ndevu zina kazi gani zile? Yaani hivi jamaa ameokoka kweli? Zile ndevu anafuga za nini? Ndugu yangu, najua hautamnasa kibao. Ila muepuke. Muepuke kwa sababu utakuwa busy bado na wewe. It means unaenda hapo kwa nani? Kwa Justin. Unamuona Justin yule. Hivi. Justin anaomba chini chini. Nimeacha mtumishi. Justin maombi aliyokuwa anasukuma mpaka nimesukuma mkono kwenye ulimwengu wa roho. Nimeacha. Unajua, if you are busy with your own affairs, unakosa muda wa kuongea mambo ya watu wengine. Actually, you find time talking too much about people because you are not doing too much of your activities. It means siku chache zijazo, hata kama uombi watu hela, utaanza kuomba hela. Hata kama upendi. This means anamaanisha direct your energy to a certain cause ambayo ni building up, inajenga. Bwana asifiwe. Peleka nguvu zako kwenye eneo fulani. Piga mpaka aanze kuleta matokeo. Ni afadhali ukae unajifunza skill moja masaa mawili kuliko kupiga story za namna Apostle Shemeji anavyovaa majinsi. Kama yanakukwaza njoo niambie, full stop. Story inakuwa fupi. Yeah. Yeah, kuna rafiki yetu mmoja alikuwa anavaaga bukta kwenye sessions. Bukta, bukta. Amuita tu mwamba mzee, bukta ni nzuri kweli, hatuna shida nayo. Ila watu wanakwazwa. Acha kuvaa. Acha kuvaa, imeisha. No stories. Imeisha kabisa. So be straight. Gang, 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 gang. Tell him or her. Unakuwa huna muda wa kufanya kwa busy body. Hey, kama unawashwa kuongea, mwashie anayetakiwa kuambiwa. Na namba yake ya simu, mpandie hewani. Oya, sikuelewi. Wao wanachanganya kanisa la Bwana. Hiyo inaepuka kuwa busy body. Tumeelewana mpaka hapo eh? Yeah. Kwa hiyo ni muhimu sana. Nafikiri ameelezea, ameendelea hapo anasema aha. Lakini ameweka mambo hapa, sije ikawa kigezo cha watu kutofanya mema. Mstari wa 12 anasema hivi, basi tuwaagiza hao na kuwaonya. Na watu gani anaonywa hapa? Wao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi zao kwa utulivu. Sio kutenda tu kazi zao. Unajua wakitenda kazi zao za utulivu, namba B itakuwa na matumizi vizuri na kula chakula chao wenyewe. Kwa kabla hawajaanza kula chakula chao wenyewe wanajifunza kutenda kazi zao kwa utulivu. It's very important. Hii ni common sense guide. Bwana asifiwe. Jamani anasaidia eh? Yeah. Lakini ninyi, lakini anaongeza hapa kwa sababu mtu anaweza akatumia kigezo hiki cha kuacha watu wengine wafe na njaa. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Kwa usitumie kigezo hiki cha kumwacha mpendwa apotee na kufa na kuvaa matambara. No. Muonye huku unaendelea kumsupport. Bwana asifiwe. Meeleza mbele ya na ikiwa mtu huyo mtu awaye yote alishiki neno letu la waraka huu, maana yake maagizo haya, jihadharini na mtu huyo. Maana haiwezekani ukampa shule hii alafu kesho abadiliki, aendelea na the same lifestyle. Unafanyaje?
Beware. Maana yake inawezekana tatizo lake ni kubwa, inawezekana sio muamini. Sasa muamini tabia yake kwanza ni kupokea instruction. Ni kupokea instruction. Akiwa hapokea instruction, there might be a big problem. Inawezekana sio muamini. Kwa hiyo makini naye. Kwa sababu watu wengine wanakuja katikati ya waamini sio kwa sababu wanataka kuwa sehemu ya waamini. Yuko pale kwa purpose zake zingine. Tumeelewana eh? Ndio maana anasema muwe makini na mtu huyo. Alafu anasema wala msizungumze naye. Huu ni mpendo kabisa. Ashiki wala kai, maana yake ni mgumu kufuata instruction. Alafu anasema hivi, kwa nini msizungumze naye? Ili apate kutahayari. Ngoja tuangalie kutahayari ni nini, kwa sababu inawezekana ikawa neno. Na ameweka vizuri hapa 15, wala msimuhesabu kuwa adui. Umeona eh? Bali mwonyeni kama ndugu. Kwa hiyo kutozungumza naye ni mwenendo wa upendo. Ni wa kindugu kabisa. Si sawa eh? Yeah, maana unaweza kusema sasa pastor mbona sioni upendo wa Mungu hapa, ndio huo hapo huko mbele. Do not get, asema hivi. If any fellow believe, mstari wa ngapi hapo? If any fellow believer refuses to walk and does not obey to what I have written in this letter, publicly identify that person. Angalia amesema kwa uzito sana. Tell the congregation what the person is doing. Ni hatari eh? Ni hatari. Sasa nani nitumie mfano? Unaweza ukamfaa zaidi. Eh? Chagulieni basi. Aha. Kwa hiyo unakuja hapa mbele Messi. Tunasema jamani, kuanzia leo muepukeni Messi jamani. Messi nimemuonya mara tatu, aache kuzunguka zunguka nyumba kwa nyumba. Nimemshauri atafute kazi ya kufanya, lakini atafute kazi yoyote. Lakini kazi yake ni kupiga porojo tu na kusema habari za watu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa tumeamua ya kwamba mjue haenendi isivyo ilivyo sawa.
Sawa.
Hapo lakini umemuonya sio mara moja mbili tatu. Sawa eh? Yeah. Sababu kwa kanuni ya Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu aliyoiweka, anasema kwanza muonye ndugu yako. Namba mbili, asipokataa waite wazee, si ndio?
Yeah.
Watu wawili watatu kabla ya kuita kikao cha wazee.
Yeah.
Akizingua
Wazee.
wazee, akizingua
Muondoe.
huyo mtu lazima ana kimeo kikubwa sana. Bwana asifiwe. Kwa kanisa la Mungu lina utaratibu wa maonyo. Not public first, naweza kukasa. Sio public first, lakini ni one on one. Si ndio eh? One on one, unawaita watu wengine, unaonya naye watatu, asikii, unapeleka kwenye mass kubwa viongozi. Asikii viongozi, viongozi wamemshindwa, wanawatangazia watu wote beware. Wewe ni makini, si ndio eh? Yeah. Ili kufika huko ni ngumu. Ni parefu. Anasema do not publicly identify that person, tell the congregation what the person is doing. Then do not associate with him in order that he may become ashamed. Imeeleweka eh? Yeah. Na anasema vizuri, do not think of him as though he was your enemy. Msimchukulie kama adui. Instead, warn him as you would warn your other fellow believers. Sio adui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa bwana, inawezekana niseme labda nyingine. Inawezekana wewe hupigi story za kuwasema watu wengine. Lakini kama kila siku mtandaoni mwamini yuko anapiga soga za Diamond. Page anazofuata kila siku. Ametoa track mpya. Yeah. Timu gani imeshinda? Ndo anasimamia tu kila siku. Anaenda Europa, anaenda Serie A, anaenda VPL, anaenda ile Marekani, Uingereza inaitwaje?
English Premier League EPL, anaanza saa 2 usiku mpaka saa 6 bado ana search. Alafu akimaliza anaanza kunena kwa lugha rikarabo siketele. Kwa maandiko gani ulikuwa unayasoma? Unachochea nini hapo? Roho gani hapo unachochea? Rika teke teke tuka taka taka ta ta ta. Ulikuwa unafanya nini? Mtandao baada ya mtandao. Unalala. Kuna watu wanacheza mpira. Sasa mtumishi, nini maana ya kuwa watu wanacheza mpira? You spend enough hours doing unnecessary activities. Ndugu yangu, direct your energy kwenye same level ambayo italeta products. Itakubuild up. Itakutengeneza. Be useful. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Umemuelewa Paulo? Ndio maana kwenye Wathesalonike namalizia hapa alafu tutaenda kwenye break. Nimejitahidi tumefika saa 8. Yaani bila comedy. Au nawachekesha jamani? Sijui kama mimi ndo nawachekesha hapa mlali. Warumi nawasaidia eh? Waefeso 4 mstari wa 28. Waefeso 4 mstari wa Waefeso 4 mstari wa 28 anasema mwibaji asiibe tena, bali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kitu cha kumgaia muhitaji. Aina ya kazi ya kufanya Paulo hajasema, kasema acha kuiba, fanya kazi. Sawa. Alafu Paulo anaandika ili sio ili apate hela ya kula, apate kitu ya kugawa. Unajua ni mentality nzuri sana. Ukianza kufanya kazi kwa ajili ya kula, still hata ulikuwa unaiba kwa ajili ya kula. Lakini ukianza huwezi kuiba ili ugawe. Unless kama kwenye kugawa kuna kitu unachokipata pia. Bwana asifiwe. Kwa asiibe tena bali afanye kazi kwa mikono yake mwenyewe. Akitenda kazi, alafu amesema kazi iliyo nzuri. Hii sasa ndio najibu yale maswali ya watu yale. Kwa kuna kazi iliyo nzuri na maana yake kuna kazi iliyo mbaya ambayo sio kuiba lakini si kazi nzuri. Kwa inawezekana ukawa huibi lakini unafanya kazi mbaya. Ikiwa hajaelewa hapo. Umeelewa eh? Kwa huibi ni kazi ya halali lakini sio nzuri kulingana. Okay, turudi kwenye Biblia yetu ile. Kwenye tafsiri rahisi Waefeso 4 mstari 28. Naweza kuuza bangi? Hata mkaniuliza hilo swali sasa. Kwenye Translation for Translators T4T anasema hivi, those who have been stealing, maana yake kuna waamini walikuwa wanaiba. Yeah. Huu waraka wa Efeso umeandikwa na ameandikiwa nani jamani? Wewe nisome moja moja. As a Paul an apostle of whom God appointed to present the point nini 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 nini, asema soma moja, Waefeso 1:1. Labda mnaweza mkaona. Soma moja aliyepata.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko
Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso. Kwa hiyo wameandikwa watu gani? Watakatifu. Kwenye watakatifu kulikuwa na majambazi. Kisema majambazi ndio mnashtuka. Kwani mwizi anaweza akawa anaiba kwa silaha? Au mnafikiri kwa sababu ni watakatifu walikuwa wanaiba kwa kutapeli? Kusema majambazi wajisikia vibaya. Anasema those who have been stealing must not steal any longer. Instead they should work hard to earn. Anasema work hard to learn, to earn. So pray to earn. Hiyo ndo ampendagi kabisa. Maana mnaona kwenye mafanikio kuna prayer equation. Bill Gates anatakiwa kufundisha kwamba kwenye mafanikio hamna prayer equation. Mafanikio ya kiuchumi. Kama hivyo, unajua wana maombi wengi wanaomba mafanikio.
Yash kabisa.
Itegemea top watu angalau watu 100 matajiri Tanzania. Top.
100. Viongozi wa maombi makanisani wawepo. Hiyo tu inatakiwa ikupe akili ya kwamba funguka ubongo. Asimu hataki kukubali. Inatakiwa tu ikufundishe ya kwamba there is something. Ngoja niwaambie siri. If you want to work to earn, ni vizuri uamue kuacha kuomba kwa ajili ya kuwa tajiri. Ukifanya hivyo utafanikiwa zaidi. Kwa sababu the more you pray to get rich, the more you get lazy. Kwa sababu watu wengi maombi ni kumwachia Mungu. Kwa hiyo akili zao zinasema switch off. Imagine nimetoa mfano hapa kazi nyingi ambazo mtu anaweza akafanya kwa kutumia tu laptop na YouTube. Lakini kuna watu wanataka kwenda kuomba Mungu nionyeshe kama kazi hii unataka. Wakati kuna mtu atachukua hapa, ataenda ata apply kesho, kesho kutwa ataambia Apostle, matangazo ya GFG naomba msimpe mtu mwingine, naomba mimi nitengeneze kwa 5,000 kama huduma. 5,000 nafikiri ni hela ndogo. Ukipata matangazo 10 kwa siku ni shilingi ngapi? 50,000. Ni watu wangapi wanaingiza 50,000 kwa siku? Kwa kutumia laptop yake na internet. Kwanza internet hapa hamna, internet imeshamaliza, ameshajua. Lakini unataka kuombe Bwana nionyeshe. Nishakuonyesha mimi. Maombi ya GFG yanatakiwa kufundisha ya kwamba kuna priority kwenye prayer yetu, spiritual growth. Understanding scripture. Kujua nafasi yako katika Mungu. Shida ni kwamba materialism imetunyonga kiasi kwamba prayer is not prayer until there is money. Yaani apostle, kwa hiyo utafanyaje kuhusu hela? Ungezaliwa kwenye jamii ya watu wasioomba, hela ungekosa. Unasema?
Wasioomba ndo wana hela sana.
Sijui wanaologa. Kwa sababu actually kama kuna watu wanaloga kwenye top 10 riches in the world hawapo. Kwa hiyo sio factor. Wala hutakiwi kujifunza ukiroho kwa wanaologa. By the way, unawajua walozi? Mtajie mlozi mmoja unayemjua tajiri Tanzania. Unawajua waganga wa kienyeji? Mmewahi kwenda kwao? Siku hizi waganga ndio sio wanachukua akili, siku hizi wanaiba kidogo. Wanakudanganya nini? Mganga gani unamjua ana drive gari kali hapo mjini? Mganga hapa anaitwa mganga wa kienyeji. Waganga maji marefu yuko wapi? Hao wanafanya business, hawafanyi kama wale wengine. Kuna kanuni wanazozitumia. Hata mganga akitaka kufanikiwa lazima atumie kanuni za biashara. Yaani mtu anakaa kwenye msitu, analoga kwenye msitu, alafu wewe unaamini kwa kuwekea maji na kufungia kitu cha kufunga kwenye nguo utakuwa tajiri, lakini yeye hajawahi kutoboka na yeye na kugawa hiyo nguvu. Maana yake nini? Wewe utakuwa una akili kwanza hapo. Na hata kama mtu anaenda kwa mganga, nenda kaangalie principles zake za biashara. Sio mganga anamsaidia. Uganga ni kwa sababu ya hofu. Anatafuta kitu cha kumprotect hisia zake, kuona kwamba he is protected. Lakini inamdanganya kwamba mganga anamsaidia. Lakini simply kanuni za mganga, fungua biashara kabla hajafungua mtu mwingine yoyote. Hiyo si imeshafaulu biashara. Ili uweze kufanya dawa yako kupaka, hakikisha biashara zote zimefungwa, fungua mwisho. Hiyo si ndio kumalizia zile mpesa za jioni na kuchukua watu ambao walevi wanamalizia wanakuja kuweka kwako. Okay. Kwa hapo nini? Is that business principle? Yes. Kwa ukimwona alichofundishwa kama anawahi, wewe na wewe wahi. Yaani wewe tumia kanuni alizopewa na mganga. Wahi. Wahi kuja, chelewa kufunga. Uone. Kutoka asubuhi anasema, yeah, yani hapo uwe sharp sharp. Maana hii Haya manuizo yanafanya kazi na watu sharp sharp. Naye anahudumia watu sharp sharp. Hallelujah. Those who has been stealing, they should not stop. They work hard to earn their living or what they need by their own effort, but they do themselves, in order that they may have something to give to those who are in need. Hapa akatumia something to give. Okay. Wahitaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah. Na wahitaji hapo Biblia imeweka wazi kabisa watu gani wanatakiwa kupewa unapofanya kazi. Imeweka vizuri sana. Cha kwanza inasema wenye uhitaji. Wenye uhitaji, Yesu ametoa mfano wa mtu mwenye uhitaji. Anamuita jirani. Jirani yangu ni nani? Mnakumbuka mfano eh? Yeah. Yesu akatoa mfano akasema mtu mmoja alikuwa anasafiri, alafu akakuta watu akapigwa, akamnyang'anya kila kitu, akapita Mlawi, akakata kushoto, akapita kuhani, akawahi ibada, akapita na nini, akapita Msamaria, akamhudumia. Hapa nani alikuwa jirani? Kwa jirani kwenye concept ya Yesu ni mtu mwenye uhitaji. Kwa mtu mwenye uhitaji ndio anaitwa jirani. Ana uhitaji wakati una nafasi ya kumsaidia, ni jirani yako. Bwana asifiwe. Kwa mtu mwenye uhitaji ni jirani. Namba mbili, mtu mwenye uhitaji ni familia yako. Asiyewatunza wa kwao. Kwa kutunza wa nyumbani kwako ni njia nyingine ya kutumia. Namba tatu ni kwa ajili ya wanaokuhudumia kiroho. Tumeshasoma mistari mingi. Kanisa la mahali, local church. Local church. Kanisa la mahali. Kuna mstari mmoja unasema hivi, ngoja tusome kwenye Galatia. Ngoja nisome wa Galatia. Hapa naweza tukaishia hapo tupate break kidogo. Tupate break tutalala au tuunganishe? Wagalatia 6:6 inasemaje? Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Huu mstari ukisomaga Kiswahili kama imekunja vizuri hivi. Umewahi kuona? Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Mtu angalie kwenye Simple English T4T Galatia 6:6. Galatia 6:6. Angalia T14 inavyosema hivi, you who are being taught. Unajua kusoma Kiswahili pale kumshirikisha mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Unawaza nini?
Habari ya shule, shule mnayofundishwa.
Nimeelewa. Baba nimeelewa. Yo MaterialProsperity nimeelewa. Ndio namshirikisha. Inaonekana ndio hivyo eh? Ukisoma Kiswahili eh? Kiswahili kinaifanya kama vile mshirikishe baba, nimeelewa ile concept. Iko deep. Hem, tusome T14 anasema you who are being taught. Kwenye mabano ameweka whom others are teaching, God's truth should share your various material things with your teachers. Kama haendani eh? Kama haendani eh? Kiswahili kimeharibu eh? ISV inasema hivi, the person who is taught the word should share all his goods with his teacher. Eh?
Amplified imeweka mabano contributing his spiritual and material support.
Eh. Sasa shida naona sasa ameamplify spiritual and material. Jamani, mimi nakufundisha alafu ni contribute spiritual.
No.
Wakati mimi nakupa spiritual.
Material
Okay, actually Paulo amesema vizuri kama nakumbuka kwenye Korinto eh? Akasema tumewapa ninyi vitu vya, tunawapandia ninyi vitu vya rohoni, ni vibaya tukivuna kutoka kwenu vitu vya mwilini. Kwa hiyo amezitofautisha namna hiyo. Kwa hiyo Amplified Kwenye amplification yake moja itakuwa ikatwe. Spiritual, eh? Natafuta hizi English. Hizi English nasemaje? Everyone who is learning God's message from a teacher should give good things to that teacher. Every learner should give some. Huyu ndo ameweka vizuri. Maana ukimpa all sadaka kujimaliza, unajimaliza kweli. Kaweka some of all the good thing that he has to his teacher. Bwana asifiwe. Kwa basically watu wa nyumbani kwako, wahitaji na watumishi wa Mungu wanaokuhudumia. Hii ina maana unaona zaidi Biblia ikifundisha kutoa kuliko namna ya kutengeneza. Umegundua wakati nazungumza namna ya kutengeneza nimesema mambo mengi ambayo hakuna mistari ya kusimamia. Ni common sense, eh? Ni common sense kabisa. Tuishie hapo, eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukirudi hapa tutadili na some issues. Hizi issues ni pamoja na mistari mliokuwa mnataja. Wapeni watu vitu, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, sijui msisumbukie maisha mle nini, mrelax tu, nyie zaidi ya ndege wa angani, ndege wapandi wale wavuni, nyie kuleni bata tu, si ndio? Baadaye tuendelea.